Karibu tena mtazamaji, na sasa tuangalie magazeti yaliyotufikia katika meza yetu ya Channel 10 siku ya leo, ambapo naanza na gazeti la Jamhuri ukurasa wa mbele nasema kwamba Nyalandu achokwa azomewa Singida. Kila kona ni Lowassa aitesa Chadema kwa wiki mbili kabla ya kumtangaza. Zitto Kabwe, Godbless Lema wafumua siri nzito za siasa. Na vile vile chagua mtu si chama, asema askofu. Obama abanwa kufika Kogelo. Tuangalie gazeti la Majira ukurasa wa mbele nasema kwamba safari ya Lowassa Ikulu yaanza tena, UKAWA mkaribisha rasmi kuing'oa CCM, waahidi kumpa nafasi leo kujiunga Chadema, wamwagia sifa lukuki, wadai ni mchapakazi. UKAWA. Leticia Nyerere amia CCM, ajali ya treni basi ya ua wanne na kujeruhi. Na vile vile Bulaya njia panda awekewa zengwe, wagombea ubunge Chadema watoa ya moyoni. Tuangalie gazeti la Uhuru nasema kwamba kigogo TRA ajitetea kuhusu escrow. Na vile vile yametimia, Mbowe ala matapishi yake amvuta rasmi Lowassa Chadema, hatimaye Leticia Nyerere Chiku Abwao wabwaga manyanga. Na vile vile uamuzi Luhavi, uamuzi wa wanachama kuingia na kutoka ni wa hiari, anasema hawana muda wa kujadili wagombea wa chama kingine. Samia Suluhu asema nitatumia elimu uwezo wangu kuleta maendeleo. Na hapa ni picha inayomwonyesha Rais Jakaya Kikwete akiweka shada la maua na kutoa heshima katika kaburi la askari wa Australia wakati alipotembelea jumba la makumbusho ya taifa ya vita mjini Canberra. Rais Kikwete yupo ziarani nchini Australia. Gazeti la Jambo Leo, Edward Lowassa atua UKAWA kuzungumza da leo, wasomi wanasiasa wamzungumzia. Uchaguzi CCM ni vita, wagombea wachapana makonde wajeruhiana, mwingine mbaroni kwa tuhuma za rushwa. Tuangalie Nipashe. Uraisi 2015 ni Lowassa versus Magufuli, UKAWA wamkaribisha rasmi kuwania uraisi, asubiriwa kuchukua kadi ya Chadema. Habari Leo, Lowassa rasmi UKAWA, wakutana wakubaliana kubariki ujio wake, mwenyewe atarajiwa kutoa ya moyoni leo. Na vile vile Leticia Nyerere aitaliki Chadema. Vituo vya uandikishaji vyalemewa, Ikulu ya charukia uzushi wa gazeti ni Mwananchi lilodai mshahara wa JK ni kufuru. Gazeti la Zanzibar Leo nasema kwamba Lowassa kaamua nini? CCM yasema ni maamuzi binafsi. Mbunge wa Chadema amia CCM, Vuai awapongeza waliojitokeza kuwania uongozi. ADC yabainisha vipaumbele vyake, mgombea Chadema afariki akisaka ubunge. Tuangalie gazeti la Tanzania Daima, sauti ya watu. Ni Lowassa UKAWA wamkaribisha rasmi kuwania urais. Hiyo ni habari ambayo imetanda katika kila magazeti kutangaza maamuzi magumu hii leo. Na vile vile fomu za urais NEC Agosti mosi. Gazeti la Tazama, Chadema mbele kwa mbele, makada CCM wasubiriwa kuiponya. Edward Lowassa anavyosahau ya 95, kumbe 60 ni namba takatifu kwa Freemason. Tuangalie gazeti la Mtanzania sasa, nasema kwamba Lowassa yametimia kukabidhiwa rasmi kadi ya Chadema leo da. Juma Duni atajwa mgombea mwenza UKAWA. Na sasa tuangalie gazeti la Raia Tanzania, nasema kwamba Lowassa aamua afanya yaliyomshinda Kikwete. Samuel Sitta atimkia Chadema kubeba bendera ya UKAWA, kutupilia mbali katiba iliyopendekezwa. Profesa Lipumba, Dr. Slaa wafanyiwa usanii. Hilo ni gazeti la Raia Tanzania. Tuangalie magazeti haya lugha ya Kiingereza. Naanza na gazeti la Daily News ukurasa wa mbele asema kwamba Tume ya Taifa ya Uchaguzi yasema kuna baadhi ya watu wamekuwa wakijiandikisha mara mbili katika daftari la kudumu la wapiga kura kwa mfumo wa BVR. Na Ikulu yakanusha madai kuwa Rais Jakaya Kikwete ni kiongozi anayelipwa mshahara mkubwa katika viongozi barani Afrika. UKAWA wamkaribisha Lowassa kuungana na vyama vinne vya upinzani vinavyounda UKAWA. Haya, tuangalie gazeti la The Guardian.
Nasema kwamba UKAWA wasema wako tayari kumpokea aliyekuwa waziri mkuu wa zamani na mbunge wa Monduli Mheshimiwa Edward Lowassa. Maoni tofauti yatolewa wakati ambapo UKAWA ikimtangaza kumkaribisha Bwana Edward Lowassa. Hakuna muda wa kuongezwa kwa uandikishaji wa daftari la wapiga kura kwa mkoa wa Dar es Salaam, yasema NEC. Na sasa tuangalie kurasa za upande wa burudani na michezo. Naanza na gazeti la The Guardian. Upande wa michezo nasema kwamba tutaharibu rekodi ya Azam iliyofungwa, tutaharibu rekodi ya Azam kutofungwa, asema Hans van Pragen. Na vile vile timu ya Mkuranga Angels ya ng'ara katika mashindano ya tennis. Mbunge wa Ilala Zungu afungua rasmi mashindano ya Airtel Rising Stars Under 17. Tuangalie gazeti la Daily News upande wa michezo, nasema kwamba mashindano ya CECAFA yaingia robo fainali ambapo mechi inayosubiriwa kwa hamu ni kati ya Yanga na Azam itakayochezwa hapo kesho. Sai ashinda mashindano ya magari maarufu kama Utrack 88 RAL 2015. Na vile vile mbunge wa Ilala awataka vijana kuonyesha vipaji vyao na kuongeza bidii katika mashindano ya Airtel Rising Star. Tuangalie gazeti la Raia Tanzania upande wa michezo, nasema kwamba Gor Mahia kinara utovu wa nidhamu Kagame. Na vile vile Bobbi Kristina afariki dunia, Simba yamrejesha Mwinyi Kazimoto, Big Brother Africa yatoa mbawa, yaota mbawa. Tuangalie gazeti la Mtanzania, nasema kwamba Yanga historia, Azam FC kusaka heshima. Na vile vile APR Gor Mahia za saka nusu final. Tuangalie Tazama michezo, nasema kwamba Zeko kuondoka Man City. Gazeti la Tanzania Daima lasema kwamba Gor Mahia yaonywa Kagame Cup robo final kwanza leo. Na vile vile Mavugo atua na kifaa kingine Zenji. Gazeti la Zanzibar Leo ni kivumbi Kagame Cup yaingia robo final, washindani lazima wapatikane. Na vile vile TP Mazembe yashinda huko Misri. Gazeti la Habari Leo, Yanga yaihofia Azam, Twiga Stars kupiga kambi Zanzibar, robo final Kagame kuanza leo. Nipashe michezo, moto utawaka kesho Yanga. Kazimoto asaini miaka miwili Simba. Man U ya msajili Romero amrithi De Gea. Gazeti la Jambo Leo, APR Alcaton kazi ipo, Gor Mahia yaivaa Malakia. Mchezaji kikapu apigwa ngumi ang'oka jino.